Hii leo tarehe ya 17 siku ya Jumatatu April mwaka 2023, shauri ama kesi ya mchezaji wa zamani wa Barcelona Dani Alves, raia wa taifa la Brazil, inasikilizwa tena, ambapo majaji watapata nafasi ya kuendelea kusikiliza shauri hilo. Itakumbukwa huyu bwana Alves anakabiliwa na shtaka la kufanya udhalilishaji wa kingono, lakini pia kumbaka binti mmoja mwenye umri wa miaka 24 katika vyoo vya klabu moja ya usiku iitwayo Saturn Night Club ambayo inapatikana katika jiji la Barcelona huko Hispania mwishoni mwa mwaka 2022. Sasa wakati shauri hilo likiendelea, taarifa nyingine zimesema kwamba rafiki wa karibu wa Alves aitwaye Bruno Brazil, ambaye yeye alikuwa siku hiyo katika usiku huo pamoja na Alves, yeye ameamua kuzungumza akisema kwamba binti yule ambaye anasema kwamba amebakwa ni muongo na kwamba ni yeye mwenyewe ndiye ambaye aliamua kutengeneza mtego ili kumnasa Alves, licha ya kwamba Alves alikuwa kama anamtema hivi ama anamkataa hivi, lakini bibie aliendelea kumzidishia manjonjo. Anasema kwamba alikuwa akimchezea chezea, kwa maana akicheza katika, tunafahamu namna ambavyo huwa wanatega, au sio? Kwa hiyo alikuwa akimletea mitego mbalimbali, akicheza, akimkaribia na mambo kama hayo, wakati Alves yeye alikuwa anaamua kumkaushia na kuendelea kufanya mazungumzo na watu wengine. Sasa Bruno Brazil hapa namnukuu: siku ya tukio Dani tulikuwa naye, tulikuwa tukizungumza na pia alikuwa akizungumza na wasichana kama ambavyo mimi pia nilikuwa ninafanya, lakini kuna wakati alizungumza sana na huyu binti ambaye anayesema kuwa amebakwa. Ninachojua na nilichokiona ni kwamba binti ndiye ambaye alimtongoza Alves, na ilifika wakati alikuwa anacheza huku akimsogelea Alves. Yote kwa yote ilikuwa ni kutaka tu kuipata attention ya Alves. Nakumbuka katika wakati mmoja Dani Alves aliamua kukaa naye mbali kabisa na kuanza kuzungumza na wanawake wengine, lakini bibi huyo akamfuata tena na akaendelea kumshawishi. Sasa yeye anasema kwamba baadaye akashangazwa kusikia kwamba eti Alves amembaka binti huyo, wakati yeye anachokijua ni kwamba binti ndiye ambaye alikuwa anamhitaji Alves wafanya naye ngono. Na tena akasema kwamba huo ni mfano wa mastaa wengi ambao wamekuwa wakikumbwa na kashfa za ubakaji, ambapo mabinti hujipeleka wenyewe na kisha kufungua madai ya ubakaji. Kwa hivyo sasa tunasubiri nini ambacho kitafuata kutokana na ushahidi ambao umeendelea kutolewa mahakamani kuhusiana na Alves. Mastaa wengi tu wamekwisha kukumbwa na kesi kama hizi. Mabinti wanafungua kesi za ubakaji na mwisho wa siku wengine wanashindwa.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SNS.
Asante. Wewe ni mwana SNS wa kweli.